Jinsi ya kuhukumu kesi. Tunaangalia jinsi kiongozi anavyopaswa kuhukumu kesi. Kiongozi anapaswa kujua kanuni za jinsi ya kuamua kesi au kuhukumu kesi. Maana katika uongozi, mahali hekima ya kiongozi huonekana ni jinsi anavyoamua kesi. Yaani watu unaowaongoza wataweza kuiona hekima yako au busara yako jinsi unavyoamua au kutatua kesi. Kumbuka tunaongoza binadamu ambao wanafanya makosa kwenye taasisi tunazoongoza, watafanya makosa, huyu atakosea, yule atakosea, yule atakosea, lakini kiongozi unatakiwa uwe sana makini, unaamuaje kesi. Hekima ya Mfalme Sulemani inayosemwa kwenye Biblia ilionekana zaidi jinsi alivyotatua kesi. Na kama kuna kitu kinachanganya sana viongozi ni jinsi wanavyotatua kesi zinazoletwa kwao, kwa sababu unapoongoza binadamu lazima ujue makosa ni mengi sana yanafanyika, na mwamuzi na mtoa hukumu ni wewe kiongozi. Sasa ni jinsi gani unatoa hukumu, ni jinsi gani unaamua. Kwenye kitabu cha nabii Isaya katika Biblia sura ile ya 11 mstari wa 3 inaweka wazi hivi kwamba kiongozi anapaswa kuhukumu hukumu za haki. Hukumu za haki ni zipi? Ni kwamba kiongozi hata hukumu kwa jinsi asikiavyo au kwa jinsi aonavyo. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba kiongozi, ukiletewa mashtaka ya mtu fulani kuhusu bwana fulani, kuhusu mtu fulani amefanya kosa moja mbili tatu, usitoe hukumu kwa kusikia. Kamwe kiongozi usitoe hukumu kwa jambo ulilosikia kwa mtu. Kiongozi lazima ujue kutafuta ushahidi wa jambo kabla ya kutoa hukumu. Na ni kosa kubwa ama ni aibu kubwa kwa kiongozi unapomhukumu mtu akakuuliza, kiongozi, umesikia wapi ama umejuaje hili jambo unalonihukumu? Alafu wewe ukasema nimeambiwa na watu au nimesikia kwa watu. Huo ni udhaifu mkubwa sana kwa kiongozi, kwa sababu kipimo cha kusikia kwa watu sio kipimo cha kutoa hukumu. Yaani hukumu haitakiwi kutoka kwa sababu umesikia kwa watu, watu wakisema ama wakimlaumu fulani. Kipimo cha kutoa hukumu kinatakiwa kutoka kwenye ushahidi ulioupata, na wewe kiongozi ndio unawajibika taarifa ulizoletewa uhakikishe unajitafutia usahihi na ushahidi kamili, ili unapomhukumu mtu unamuhakikishia kwamba ushahidi ninao kamili, na unamhukumu kwa sababu ya ushahidi. Na unapomhukumu mtu au kumwadhibu mtu, ni lazima umkumbushe kuwa unamhukumu kwa sheria ya taasisi au jamii unayoiongoza, kwa sababu watu wengi huwa wanalalamika kwamba wameonewa, yaani adhabu waliopewa au hukumu iliyotolewa juu yao, wanalalamika kwamba wameonewa bila kuonyeshwa kifungu cha sheria ili wajue kwamba wameifanyia taasisi kosa au jinai. Yaani unapomhukumu mtu hakikisha unamwonyesha kifungu cha sheria cha taasisi ili awajue kabisa kwamba ameikosea taasisi au ameifanyia jinai taasisi. Tofauti na hapo, watu watalaumu kwamba wameonewa. Na ndiyo maana kwenye jamii ama kwenye taasisi, si kwamba watu wanapolalamika kwamba uongozi haujawatendea haki kwamba ni kweli hawajatendewa haki. Si kweli. Binadamu ni mtu ambaye kumuongoza lazima utumie akili sana. Ndio maana nimesema kiongozi lazima uwe na uwezo wa uelewa kuliko wale unaowaongoza.
Yaani kasema wanaweza kukuzidi elimu, lakini hawatakiwi kukuzidi akili, kwa sababu kuna saa watadai kwamba wakutendewa haki, lakini kumbe wanachodai sio haki yao. Kwa hiyo nakupa mtazamo wa kuelewa jinsi ya kudili na watu tunapowaongoza. Kumbuka, watu tunapowaongoza hawaoni umuhimu wa kujifunza ama kuzijua sheria tunazoziweka, ingawa ni kwa usalama wao, ni kwa usalama wao na kwa usalama wa taasisi. Na kuto kujua sheria hakuzuii sheria kuwahukumu wanapoivunja sheria. Kwenye sheria kuna mambo mawili. Moja, ujifunze sheria ili uwe makini usiivunje. Mbili, usiijue sheria uivunje ikuadhibu, ndipo uijue kwamba ipo sheria. Kwa hiyo mtu anapoivunja sheria kuna mawili: ameivunja kwa kutokujua kama ipo, lakini haitazuia sheria kumhukumu, au amevunja sheria akiwa anaijua kwamba ipo na lazima imhukumu. Ndiyo maana ya sheria. Jinsi ya kuhukumu kesi. Kama mtu amefanya kosa kwenye taasisi, siyo kazi yako kiongozi kumuonya ukiwa naye peke yake sirini. Yaani kiongozi, kama mtu amefanya kosa kwenye taasisi unayoiongoza, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye kijiji unachoongoza, iwe ni kwenye kampuni unayoongoza ambayo na bodi ya uongozi kamili, yaani usimwite mtu ofisini ukamwonya ukiwa naye. Watu wengine wanafanya makosa wakiwa wanajua kabisa kwamba ameshaikosea taasisi na anaanza kukuletea zawadi. Wewe kiongozi mnaoongoza jamii, hata taasisi za dini, makanisa, mtanielewa. Kuna watu wakishakosea anakuja na zawadi zako tayari. Kiongozi unapewa zawadi, utakula vizuri, utakula vizuri na hutaweza kutoa hukumu kama kiongozi. Ndiyo maana nasema mtu akifanya kosa kwenye taasisi, sio kazi yako kiongozi kumwita ofisini kumuonya peke yake, ingawa watu wengi wanafikiri muonyaji wa mwisho kwa makosa yaliyofanyika ni kiongozi au kiongozi wa juu. Na hii pia nimewahi kukutana nayo mara nyingi kwenye uongozi wangu. Viongozi wangu wananiambia, mwite fulani uongee naye, amefanya kosa hili, mwite fulani, wewe ndio kiongozi wetu, uongee naye. Kiuhalisia sio kanuni sahihi ya kuhukumu kesi, haswa kwa kiongozi unayeongoza taasisi. Aliyekosea ameikosea taasisi, haja kukosea wewe kiongozi. Kwa nini umuite uongee naye mwenyewe ili uweze kutoa hukumu ya haki kulingana na nafasi ya kiuongozi na kulingana na sheria za taasisi ama jamii? Aliyekosea ameikosea taasisi, haja kukosea wewe na familia yako. Hakikisha unamuita kwenye jopo la uongozi wa hiyo taasisi, na hata sio wewe umuite kama wewe utakuwepo kama mtoa hukumu wa mwisho, lakini katibu wako ndo anapaswa kumuita. Akija akutane na jopo la uongozi pale, uongozi wote wa taasisi uko pale, ama akutane bodi ya wakuu wa kampuni iko pale, ama akute uongozi na ile wale wajumbe wa kijiji wako pale. Akifika pale, wewe kiongozi mkuu ndiye unayemsomea shtaka lake mbele ya bodi yote ya uongozi. Na kama angekuwa ni mtu wa kuletea rushwa kukurubuni ili usimhukumu, hapo hawezi kukuletea rushwa, hawezi kukuletea zawadi zawadi. Sasa naona utaelewa jinsi ambavyo viongozi wanatumika wenyewe kubomoa bomoa taasisi zao wenyewe, kwa sababu unamwonya mtu ukiwa naye, sio kwamba ni taasisi inamwonya. Lakini ikiwa umemwita mtu akakaa mbele ya taasisi yote ukamsomea shtaka lake, alafu ukamwambia kulingana na sheria za taasisi, taasisi inakupa adhabu moja, mbili, tatu kuanzia sasa hivi, hapo hawezi kukulaumu kwa sababu sio wewe unamhukumu, ni taasisi inamhukumu pamoja na bodi yake ya uongozi. Kama anaweza kujitetea hapo, anaweza kujitetea, asikilizwe na bodi yote ya uongozi, na hapo sasa ndo Bodi yote ya uongozi inaweza pia kutoa maoni yao juu ya kesi ya huyu mtu. Na wengi wanalalamika na kusema kwamba kiongozi hakutumia busara kabisa kuniita mbele ya viongozi wengine wote na kunihukumu pale mbele yao, kusema kosa langu pale mbele yao. Ndivyo binadamu walivyo. Hajui kwamba ukikaa pale umekaa kwenye kiti cha sheria na kiti cha taasisi. Anasema huna ukutumia hekima. Hakuna hekima nyingine ya kiuongozi nje ya hii, yaani kumwita mtu muonye mwenyewe na angali amekosea taasisi, hiyo siyo hekima. Na kamwe kiongozi usije ukafikiria kwamba hapo umetumia hekima kuongea naye peke yako. Dhambi inayoungamwa kisirisiri kamwe huwa haitoki. Yaani ukitaka kutibu taasisi na kutibu makosa ya watu kwenye taasisi, fuata kanuni ya kuhukumu kesi. Aliyeikosea taasisi aitwe na uongozi wa taasisi, sio wewe peke yako kiongozi. Na ndiyo maana nimesema hekima ya kiongozi huwa inaonekana hapa kwenye kuamua kesi. Asante.